Aliyekwenda mazikoni kuna thawabu ambazo Mwenyezi Mungu amemkadiria kumpa. Aliyefika mpaka kusalia maiti anapata qirato moja, na aliyefika mpaka kwenye kaburi akasubiri mpaka maiti akazikwa, yeye anapata thawabu zinaofanana na qirati mbili. Alipoulizwa Bwana Mtume qirati ni kitu gani, alisema kullu qiratin mithlu jabali Uhudin, kila qirati moja ni mfano wa mlima wa Uhudi. Asitie wasiwasi aliyekwenda mazikoni kama kenda kwa nia hiyo, imanan wahtisaban, kwa kuamin na kutaraji thawabu, siyo kenda aonekane na yule aliyefiwa. Kama atakuwa nia yake akaonekane na mtu ambaye kafiwa, anione nimekwenda mazikoni, basi atachokipata ni kwamba kaonekana, lakini astaraji kwa Mwenyezi Mungu kuwa kuna malipo. Ende kwa sababu ya kutaraji malipo, na kama ni malipo ndo aloyaendea, basi kuna malipo mpaka kirati mbili, na kila kirati mithli yake ni jabali la Uhudi. Asije akababaika na vijitende vinaokuja pale, vijidizi vya pukusa, vijisheti sheti kidogo kidogo, asije akaiweka akili yake kwa vitu vile duni kabisa. Mwenyezi Mungu anampa pale mambo makubwa sana, na kama atashughulishwa na vitu vile, huenda akaharibu thawabu ya kirati mbili. Maana qirati mbili zimewekewa sharti, huwezi kuzipata mpaka iwe nia ulioiendea mazikoni ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndipo utapopata qirati mbili hizo.